Karibu katika mwendelezo wa simulizi nzuri ya Nipo Tayari Kufa katika sehemu ya pili, pale ambapo mama aliomba nafasi ya kuzungumza kisha wachomaji waendelee na utaratibu wao. Mama alianza kuongea huku machozi yanamtoka. Derick, natoa machozi haya si kwa ulichokifanya, bali ni ishara ya kukumbuka wakati na kuzaa kwa shida sana. Mpaka leo umekuwa injinia mkubwa na maarufu. Nakumbuka Derick, mimi sikuwa hivi nilivyo, ila nimekuwa hivi kwa sababu yako. Hata mimi nilikuwa binti kama alivyo mkeo. Sikuwahi kuona aibu kutoa ziwa langu lililokuwa limesimama vizuri kukunyonyesha mbele za watu. Miaka miwili mpaka ulipoacha mwenyewe. Lakini wewe leo unaona aibu kuishi na mimi? Asante sana mwanangu. Derick mwanangu, nimekulea peke yangu bila msaada wa ndugu yoyote, na ili uende shule ilinilazimu nilime na kuponda kokoto kwa bidii ili usome kwa raha mwanangu. Eti leo umesahau. Umesahau kuwa chanzo cha kukomaa na kutokeza kwa misuli mikononi mwangu ni shuruba za kilimo na upondaji wa kokoto ili usome baba. Kumbuka ulisema utakapokuwa injinia utanionyesha thamani ya juu kama mama yako, ila leo umesahau. Umesahau kuwa saa nyingine ilinibidi nisile ili ule wewe upate nguvu ya kujisomea na utimize malengo yako. Mama akageukia watu ambao walikuwa wamejiandaa kumchoma moto, kisha akasema, jamani, huyu ni mwanangu ambaye ndiye mtoto wangu wa ujanani. Nina uhakika ana akili timamu. Mungu amenipa mtoto mmoja tu ambaye ni yeye. Pengine Mungu angenipa wawili, wala nisingekuja, ningeenda kwa huyo mwingine. Mwanangu, niliumia siku ile ambayo nilikuletea zawadi kutoka kijijini, ambapo zawadi ile ilikuwa ni unga wa muhogo na matunda aina stafeli. Lakini wewe na mkeo mkaumwaga na kutupa matunda yale jalalani. Lengo langu halikuwa baya, bali nilitaka kukukumbusha tu katika hali ngumu tuliyopitia enzi hizo. Wakati chakula ni cha shida, tulisonga ugali wa muhogo huku mboga yetu ilikuwa matunda aina stafeli. Eti leo unasema ni hatari kwa afya. Mwanangu, kumbuka ulikotoka, maana mkataa kwao ni mtumwa. Mwanangu, nakumbuka kuna wakati nilitembea usiku wa manane peku peku bila kuogopa majini, vinyamkera na vitu hatarishi, nikitafuta dawa za kienyeji kukutibu surua, mapele na magonjwa mengi. Ila leo kwa kuwa unatembelea magari, basi miguu yangu haina thamani tena. Watu waliokuwa wamebeba kila aina ya zana walianza kuzificha, huku wengine wakitokwa na machozi kutokana na alichokuwa kikizungumza mama yule. Mwisho mama alisema, kama kweli mimi ni mchawi na mwanangu na mkeo wameridhia kuhakikisha kuwa mimi ni mchawi, basi hukumu itakuwa kwa Mwenyezi Mungu. Watu wote walikaa kimya. Derick alijikuta anasema, nisamehe mama, huku akilia kwa uchungu. Kisha akaenda kumnyanyua mama yake na kumkumbatia kwa nguvu sana bila kumwachia. Kisha akasema, utaishi popote nitakapoishi, utakula chochote nitakachokula, utavaa nguo zenye thamani, maana ulijibana kuvaa kwa muda mrefu ili nifike hapa nilipo. Naahidi kukupenda na kukulinda mama yangu. Ghafla mke wa Derick naye alipiga magoti na kuanza kuomba msamaha, huku naye akilia akisema, mama Derick hana makosa, mimi ndiye nilikuwa mshauri wake mkuu. Sababu ya wivu wangu, ukweli ni kwamba sina wazazi na nimepitia shida, hivyo nilikuwa naona wivu kuona mwenzangu ana mama wakati mimi sina. Nisamehe sana mama, na ninaomba uwe mama yangu na mimi nipate mzazi niwe na furaha kama wengine. Mama alimsamehe mkwewe na kumkumbatia, wakaishi maisha yenye furaha na upendo tele. Huu ndio mwisho wa simulizi nzuri ya Nipo Tayari Kufa. Mtunzi ni Beatus Kusaga. Ulikuwa nami msimulizi wako Nasil Abubakari. Tukutane katika simulizi zijazo. Asante.